Kamati ya bunge la Marekani inayochunguza mkasa kuvamiwa kwa majengo ya bunge mwaka uliopita imepokea ushahidi unaoonyesha kuwa rais wa zamani Donald Trump alimshinikiza makamu wake Mike Pence kubadili matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2020. Ushahidi huo umetolewa na wasaidizi wa karibu wa Pence katika duru ya tatu ya uchunguzi wa wazi unaofanywa na bunge la Marekani kuhusu mkasa wa kuvamiwa kwa majengo ya bunge mnamo Januari 6 mwaka jana. Mark Short, aliyekuwa mkuu wa utumishi wa ofisi ya makamu wa rais, amesema kupitia ushuhuda kwa njia ya video kuwa Pence alimuarifu Trump mara nyingi kwamba haiwezekani kusitisha kura ya kumuidhinisha Joe Biden kuwa rais. Hata hivyo, inaarifiwa Trump aliendelea kumshinikiza Pence kutafuta njia za kuyakataa matokeo na kuzuia kura ya kumuidhinisha Biden kwa nafasi yake kama rais wa baraza la seneti. Ushahidi sawa na huo umetolewa pia na mwanasheria wa Pence Gregory Jacob.